Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Upashanaji Media ama U Media, nikukumbushe umuhimu wa kubofya ama kubonyeza neno subscribe na kale kaalama kakengele ambavyo vitakusaidia kupata taarifa mbalimbali kwa haraka pindi tu tunapopandisha taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali. Kukuletea taarifa hii ni mimi ripota wako wa U Media ama Upashanaji Media kutoka hapa mkoani Mbeya, Hanko Tom Mpanji. Katika suala la madereva bajaji jijini Mbeya, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limewataka madereva bajaji jijini Mbeya jali usalama wao na usalama wa watumiaji wengine wa barabara kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Akizungumza Disemba 14, 2022 katika kikao kilichohusisha wamiliki na madereva bajaji jijini Mbeya, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga amesema lengo la kikao hicho ni kukumbushana sheria za usalama barabarani hasa katika kipindi hiki cha kuelekea mwishoni mwa mwaka. Kwa upande wa
Leo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2022 nimekuwa na kikao na wamiliki wa bajaji pamoja na madereva wa bajaji wa jiji la Mbeya. Lengo kuu ni kupeana taarifa kwamba sasa tunaelekea kipindi cha mwisho wa mwaka ambapo tunatakiwa kuwa makini sana kwenye hivi uendeshaji wa vyombo vyetu, kwa maana kwamba kwanza tunatakiwa tuzingatie sheria za usalama barabarani, lakini pia usalama wetu kwanza, kwa maana kwamba wao wenyewe wawe na uelewa wa uendeshaji wa hivyo vyombo, kwa maana kwamba waendeshe wakiwa na leseni. Lakini kwa wale ambao hawana leseni, tumejaribu kuelimishana kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kumuona RTO. Kuna mafunzo maalum kwa ajili ya kupewa hizo leseni za uendeshaji wa hivyo vyombo vya moto. Jambo lingine ni swala zima la kusaidiana kupeana taarifa za uhalifu na wahalifu kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi ya kusafirisha abiria. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba wao ndio wasafirishaji wa abiria kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wao sasa wawe ni mabalozi na wao ndio watusaidie kutupa hizo taarifa kila wakati, kwamba wanapomuona mtu ambaye si wa kawaida au ni mhalifu, basi watoe taarifa mapema sana ili tuweze kumfanyia kazi sisi jeshi la polisi. Lakini kikubwa ambacho tumeazimia ni kwamba sasa wote wakaheshimu sheria za usalama barabarani. Tumeacha muda mrefu sana na tumekuwa tukikumbushana mambo ya usalama barabarani kwamba kila mmoja awe na makini, lakini azingatie sheria katika uendeshaji wa chombo cha moto. Na hilo tumetoka na azimio kwamba sasa wanaenda kutekeleza, na usimamizi ni jeshi la polisi, lakini pia kuna viongozi kwenye vijiwe ambao wamekubali kwamba sasa na wao watakwenda kuelimishana na kupeana faini ndogo ndogo, lakini si za kuumizana sana, isipokuwa kuonyana, kwa maana kwamba mtu aweze kukumbushwa. Kwa hiyo kutakuwa na taratibu za kuonyana kwenye vijiwe, taratibu za kukemeana na kuchukuliana hatua wao kwa wao. Lakini kama polisi pia wataweza kufika maeneo hayo, wataenda kupata elimu ya namna gani na namna bora ya kuendesha vyombo vya moto.
wamiliki wa bajaji wamelishukuru jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa maelekezo, miongozo na elimu iliyotolewa kuhusu suala la usalama barabarani kwa madereva bajaji.
Naitwa James Kinyaga, mimi ni mmiliki wa bajaji mkoa wa Mbeya. Kikao cha leo kilikuwa ni kizuri sana. Kwa tunamshukuru afande RPC, tunamshukuru afande RTO na maafisa mliokuja leo kwa ajili ya hiki kikao. Tumepata vingi, tumepata suluhisho mengi, tumesuluhisha vingi, tumejadili miundombinu nzuri na RPC katupa mwongozo mzuri wa siku ya leo kwamba nini kifanyike mwisho wa mwaka. Madereva wameshapewa maelekezo wote kiujumla, wamepewa elimu, wameelekezwa nini cha kufanya ili ajali zisitokee, maana mwisho mwaka kuna mengi. Kwa hiyo tunamshukuru sana afande Kuzaga na afande RTO. Kwa hiyo tunashukuru sana timu nzima. Tunashukuru sana uongozi wa bajaji, sisi kama wamiliki tunajua vyombo vyetu vitakuwa salama kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana sana jeshi la polisi, mmetusaidia sana sana. Kikao kimekwenda vizuri na madereva wamesikiliza kwa umoja, wamesikiliza vizuri na wameelewa. Kwa hiyo najua saa hizi watakwenda kufanya utekelezaji tu. Kwenye kero wamesuluhisha vizuri, wameondoka vijana hawana vinyongo.
Sisi wamiliki tunaondoka hatuna kinyongo, sababu tuliokuwa tumeajia mmeyasema vizuri, RPC ameshasuluhisha. Kwa hiyo tunaondoka kwa amani kabisa. Kwa hiyo mji wetu utakuwa safi, Mbeya yetu itakuwa safi. Mbeya hatutaki ajali sisi. Hatutaki kwenda hospitali kila siku rufaa, hatutaki. Kwa hiyo ajali zitakuwa hazipo. Hazipo kabisa.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Upashanaji Media ama U Media, nikukumbushe umuhimu wa kubofya ama kubonyeza neno subscribe na kale kaalama kakengele ambavyo vitakusaidia kupata taarifa mbalimbali kwa haraka pindi tu tunapopandisha taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali. Kukuletea taarifa hii ni mimi ripota wako wa U Media ama Upashanaji Media kutoka hapa mkoani Mbeya, Hanko Tom Mpanji.